ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. Tukafika hapa, والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام mpaka mwisho ya aya hii, lakini tumeanza والأرض وضعها للأنام. Na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema katika durus za nyuma, alwadha ni kuiumba na kuitengeneza na kuiandaa kwa kila kitu, kakamilisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwakamilishia nani? Al-anam. Na Shekhe katoa ushahidi wajua Qur'ani hii, tartib ya Qur'ani ni tartib ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ilipokuwa ikishuka hii Qur'ani aya, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, aya hii yekeni iambatane na aya fulani. Hii tartib, nidhamu hii ni yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa unaweza ukasoma aya, sasa ile aya unaisoma haikukamilia pale, inakamilishwa na aya nyingine. Sio unafahamu vizuri eh? Inakuja aya nyingine iko mbali katika hii Surat al-Fussilat inakuja kueleza habari ya ardhi ambayo iliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wal ardha wada'aha. Hii ardhi inakuja hapa wadha ni kuiumba na kuitengeneza na kuiandaa hii ardhi kwa kila kitu. Na tulisema kama mnakumbuka kwamba ardhi hadithi yake na ilmu yake ni kubwa sana, na wana science maanake hawa Sheikh Abdullah hayupo leo, hawa wana science, hii ilmu ya science hasa ni ilmu ya tajriba. Walikuwa watu wa science mambo mengi walikuwa hawakubali. Manake watu wa science wanakubali ilmu iliyokuwa ina tajriba ndani yake, lakini iliyokuwa haina tajriba wao hawakubali wala hawaamini. Lakini wamesogea mpaka wakagundua mambo ambayo adhimu. Walijaribu kupambana na maelekezo ya Qur'ani, lakini wanashindwa. Mwisho wao Qur'ani na maana inawavuta. Kama mfano kila kitu hakipotei. Wanasayansi mwanzoni wanasema kitu kikipotea kinapotea, lakini isharat za Qur'ani wa kwamba hakuna kitu Kina mgauko tu. Mfano, unawasha taa ya kibatali au mshumaa au nini, ukaja ukazima sharashi, tunafahamu, ukazima. Sasa ile ikawa moto ipo au hamna? Ha? Sasa na science mwanzoni, maana science wa zamani walikuwa hii hawakubali, inapotea moja kwa moja, lakini baadaye wakakubali kama haipotei. Hii hatutaki kusama katika mambo haya ya science, isipokuwa bado tunaendelea na maelekezo ya Qur'ani, na hawa wana science kwa mambo waliogundua na haya tunayozungumza yote haya kwa ufupi nazungumza, sio maanake kun uhakika 100%. Hawa ni binadamu na Allah subhanahu wa ta'ala kawakhtari binadamu wao ukhalifa katika ardhi. Kuna ukhalifa na kuna uwakili. Khalifa ni kitu kingine na uwakili ni kitu kingine. Ukhalifa ni kupewa madaraka ya mambo yote iliyokuwa inahusika, na uwakili unapewa kwa kitu maalum. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tayari maanake Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kumuumba Nabii Adam alayhi salam kawashauri malaika, na ushauri yalio ndio inavyotakikana. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha adabu, anatufundisha miendo, anatufundisha akhlaq nzuri, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya kuwashauri malaika. Malaika si lolote, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawaita, akaweka mkutano kati ya malaika, lakini asijakafahamu kwamba mkutano huu akafananisha na binadamu na Mwenyezi Mungu anaonekana na anakuwa na la huku usende huku, ni jambo la hatari sana. Wewe ufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawaita malaika na kawashauru, lakini tazama nidhamu ya ushauri, jailun, hakusema sayajalu au sigha nyingine, maana yake tayari ni kama ameshaweka au nitaeka. Lakini wao ni vile vile wakatoa ushauri wao katika tabia mzuri. Mtu akikuita akishauri jambo, na wewe toa juhudi yako. Ikiwa wewe utasema mie bwana, mimi hili suala unanishauri mimi simo, sihusiki na mambo haya. Watu wanafikwa na mambo, mtu anafikwa na mtihani. Siku nyingine hizi elimu, sifikiri elimu hivi hii ninayozungumza mimi narithi kama ulama wazito, sio mkasema huyu anatuambia sisi, Maneno gani haya yanatuambia? Hapana, hii ni elimu. Nimekaa na maulama wazito, Sheikh Abdulwahab Haikal nimekaa naye miaka 6, ambaye ni katika maulama wa dunia, hapatikani sasa hivi. Tunalia wakati alipoondoka, tunamsindikiza, watu wanalia machozi, wale wanaijua thamani ya ilmu. Sasa hii amana niliorithi mimi, nikitaka kuipeleka mahala, watu huwa hawanielewi, hawanifahamu, wanakuzulia mambo chungu mzima na halafu hawakuthamini. Huko maneno utasikia viwembe, watu wana misasa, kila mmoja ana chombo chake cha kuchuna. Huyu ana msasa anachuna, huyu ana viwembe anakata, huyu ana kisu. Lakini usifikiri kama imekuisha hapa. Siku ya Kiyama atahesabiwa kwa kila alichokifanya mtu. Wallahi, ukipiga vita dawa au elimu, wele wako kuna utafurahi sasa hivi, utashangalia, lakini baadaye utajuta majuto makubwa. Kwa hivyo katika akhlaq mzuri Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha ushauri. Ushauri. Mayahudi walipata mitihani mizito duniani na akawa hawana ardhi pa kukaa, wala hawana mali, wala hawana kila kitu, inakuwa na pagaranika, sijui kwa lugha ya Kiswahili nini, mtu akawa kasambazika, au sio? Au sio Sheikh Rashid? Hawana chao wala lao duniani. Kitu gani iliwafanya sasa hivi Mayahudi kuwa mali ya dunia 70% yuko mkononi mwao? Kuna familia moja ya Kiyahudi inamiliki zaidi ya nusu ya mali duniani. Na laiti kama takueleza hili suala, nini kilichowapeleka daraja hii? Ni mkutano, ni umoja. Na wakaona ufaida wa mkutano ni kubwa sana, na mpaka sasa hivi ile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha sisi tukutane kila wakati na tushauriane na nini, tumetupilia mbali, tukashuka daraja ya chini. Sasa hivi uko wapi Uislamu? Wako wapi Waislamu? Inabakia jina tu, lakini hasa ile Uislamu yenyewe tabu sana. Si kwamba hakuna, wako watu lakini hawana nguvu, hawana nguvu. Sasa hivi anaweza akatokea mtu msomi akampiga ilani vita Muislamu mwenzake aliyekuwa msomi mwenzake, lakini wazungu hawako hivyo. Mpaka leo utaona majina ya kampuni au chombo au nini inatimika jina ya mtu ambaye alikuwa na elimu, alikuwa na masalih kwa umma wao, yapo ikawa ya kipotofu, lakini wao wanaona hii huyu ni masalih. Kama tuseme mfano hizi Benzi, Mercedes Benz na Austin zamani, Cambridge, nini, haya majina ya watu waliokuwa, tazama walivyoanziwa, na katika vitabu ukafuatilia utaona wametungiwa vitabu, wanaenziwa. Leo sisi wapi na mambo haya? Mtu akionekana ana maslahi ya umma tayari watu wanaanza kumdona. Tena si watu wa mbali, wengine wale wale watu wake walioko karibu yake, wale wale kizazi chake, ndugu zake, wapi ndio wadonaji wakubwa hawa, na ndio khasama mkubwa wa kumpiga vita. Wallahi, siku ya Kiyama tuna hisabu kubwa sana, tusifanye mchezo kabisa. Kuna hisabu kubwa sana sana sana, na hii dunia tunapita njia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha. Kwa hivyo mtu anapotoka akakupa ushauri, akakuita jamaa fulani, naam, mimi na tatizo hivi hivi hivi, hebu nipe ushauri, nitakujibu kwa heri. Mwisho atakwambia unasikia, hiyo ndio jambo yake, kazi atakaifanya. Unapata habari? Ah, sijapata habari. Bwana yule kanguka, anakuja kutaka ushauri kwangu, amesha nini? Iko kesha furaha alionayo kesha, anakuja kunitaka mimi shauri kesha. Hii si kwamba mimi nakuzundueni tu, msifanye hayo. Na jambo kama hilo ni hatari juu yako wewe mwenyewe unayefanya hayo. Lazima kila Muislam awe na ikhlas, mukhlisina lahu din. Kwanza kaitangulisha ikhlas, mukhlisina lahu din. Ikiwa hukuwa na ikhlasi, basi hii dini unayoifanya Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu din, kwanza uwe na ikhlas ndani ya moyo, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anakubali dini yako, ibada yako, mambo yako. Kwa hivyo ikiwa yoyote aliyokuwa katika moyo wake ana chembe chembe ya kibri, ajaribu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuondolee. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila wakati alikuwa akimwomba Allah, na mtume si kama sisi, lakini anatufundisha sisi, asema Allahumma inni a'udhu bika min ar-riya wal-hasad wal-khiyana wa ghalabati ad-dayn wa qahr ar-rijal. Haya yote mazito Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa naomba, Allahumma inni a'udhu bika min ar-riya. Ya Rabbi, ya Allah, najilinda kwako na ria. Ria ni kitu kibaya sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema la akhafu ala ummati shirk al-akbar wa inma akhafu alayha shirk al-asghar, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini mafhumu ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam haogopei umma wake shirk al-akbar, lakini anaogopea shirki al-asghar. Qila wama shirki al-asghar ya Rasulullah? Qala riya. Unajua riya, mnafahamu riya ni ria. Mtu atakayefanya jambo kwa ria asifiwe, kunafahamu aonekane yeye hodari, aonekane yeye ana elimu, aonekane yeye ni mcha Mungu, aonekane yeye ana mali, aonekana hivi. Ria maana yake unataka jina. Ria ni jambo la hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatogopea sana hii ria. Ria ni kitu kibaya sana. Mtu ufanye jambo kwa ikhlas, kwa nia safi kabisa. Kwa hivyo inshallah tunaendelea na darsa yetu hii.
Hii ni mada nyingine, ni mada refu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal ardha wada'aha lil anam. Kama tulivyosema, haya mambo wataalamu ndivyo katika tajriba na buhuth na waliona hivyo kwamba hii ardhi ilikuwa ni kipande katika kipande cha jua limekatika au ikapita najmi nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala, yote hii ulumu hizi hazina uhakika 100%. Alilm inda Allah. Hata mtu katika nafsi yake, madaktari wanasoma kitu kilichoko dhahir, lakini kuna mambo mengine wameshindwa. Kwa hivyo aya hii hii ardhi hii ajma'at an-nadhariyat takriban ala al-ardh anna al-ardh kanat ghaziyya. Hii ardhi hii asili yake na mbingu na ulumu hizi za science, unafahamu, asili yake ni mada ya ghazia, kama vile
Yes.
gesi. Gesi hii inatoka wapi? Na hadithi refu sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya muda, maksudio hapa tunaizungumzia ni muda za siku. Sheikh Rashid, unafahamu tunakusudia ni muda za siku. La innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha qul, au sio aya ile katika sura Fussilat,
في يومين
innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, siku mbili.
الذي خلق الأرض
Hii ardhi kayumba siku mbili. Sasa hizi siku kama tulivyosema durusi za nyuma, watu wengi wanafahamu kama siku ni hizi tulizokuwa nazo sisi, lakini hapana, sio siku.
Sio siku hizi.
Ni siku ya zaman, ni siku ya muda. Inaweza kwa siku moja sawa sawa na siku 1000, inaweza kuwa siku moja kwa idadi yetu siku 1,000,000, siku nyingine siku moja ni siku 50,000.
Miqdari yake
Aha, inategemea zaman, zama.
au sekunde.
Hizi zote ni kwa ushahidi ya Qur'an, kwa sababu hii Qur'ani msifikiri kama ni kama hadithi za watu waandishi. Hakuna mtu duniani anaweza kuleta kitu kama Qur'an, fanana tu na Qur'an, anajigamba bure tu. Qur'an ni muujiza mkubwa sana Mwenyezi Mungu, na hii ndiyo katiba baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kiwa hakufuata Qur'an, sema kweli kangamia, hata ikiwa na ilmu namna gani. Ikiwa haitaki Qur'an ashangamia. Fahamika? Kwa hivyo ya ardhi hii asema waaqamu ala anna hadhihi al-ajsam kulluha thalathatu aqsam. Al-ajsam ni kitu alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziko njia tatu: imma salba wa imma saila wa imma ghazia. Unafahamu?
Kitu kigumu au ni kitu sail, maanake kama vile ukiyayusha vyuma vile au shaba ikapata moto barabara, sail
Kumiminika kama uji
au kitu kama gesi. Na hii ardhi kiltatun min alghaz almuhtariq shadid alharara, ni sehemu katika sehemu ya gesi iliyoungua, lakini ina ujoto hali ya juu sana, ina ujoto hali ya juu sana, kwa sababu wataalamu wanasema kwamba baada ya kukatika kipande cha jua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema huko nyuma, ikateremka pole pole. Hii muda ndio muda gani? Ukija kuhesabu ni mpaka ikafika mahala ilipofika, bado hapa hakuna uhai ndani ya dunia. Sasa kipande cha moto kile kikaanza kupoa, na kitu chochote kinachoanza kupoa inaanza juu, ikahalif kitu ramad, jivu, unafahamu? Sasa ile jivu Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia ndani ya jivu ile kitu kilichoungua na kupoa kidogo kidogo, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wadha, ndiyo kaitengeneza na kaiandaa kwa kiumbe gani? Anam. Nani huyo Anam? Inshallah tutajua huko mbele. Sasa bado chini kule chini, hii kipande utaona unaeleza kama kipande, lakini dunia ni kubwa.
Kipande kama tunavyojua kipande.
Aha, ushafahamu. Sasa ile ujoto bado iko ndani ya ardhi, joto bado iko ndani ya ardhi, na tutaona huko mbele inshallah makusudio ya zaman za siku. Washams kama hiya maarufa naria, hii jua inajulikana kama ni moto mkali sana. Darajatu hararatiha 20 milioni daraja. Jua ina umoto ni daraja 20 milioni, na sisi tukapewa hiyo, hatuwezi kukosa sisi joto, moto hatuwezi kukosa. Lakini Allah baada ya kuipoza hii dunia na ikawa kuungua kwake ikawa juu, sasa ile nini tunasema mark ya ile sehemu iliyoungua uzama chini kiasi, wanakadiria wataalamu katika vipimo vyao mpaka sasa hivi ni kilomita 50
kwenda chini kilomita 50 au 50,000 50.
kwenda chini, Kilomita 50, kilomita 50 ile mark ya
Hapo ni kutajua
aha, hapa pana usalama ya maisha. Hata watu wanaichimba kisima, Tunaona labda pengine wewe uliwahi kuchimba kisima au ulisimamia mambo watu wanachimba kisima, sio kwa drill, ile kisima ya makalbu ile Sheikh Salim, aha, acha ndoo ile, ukifika kama tuseme futi sio kilomita, futi kama wakifika 30 futi 30 wakifika hakapakaliki tena, lazima apelekee feni pale na pipe kupata hewa kutoka juu mpaka chini, ili wasaidia ile ghazi ziliyopo ndani.
Matendo.
Anaweza kafa mara moja ikakatika, asivute ile nashindwa. Lakini ile tazama binadamu alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kampa ujuzi huu na ujusuri. Hawa watu wachimbaji wa kisima ndio maisha yao inakwenda, lakini washazoea, hata hawana habari. Wewe leo ukija ukichukuliwa ukaambiwa uende ukachimba kisima, ufike pale chini, wafikiri utakubali? Hata ukapewa milioni ngapi? Lakini yule kwa pesa ndogo tu tena anaitafuta hiyo kazi, anaitafuta hiyo kazi. Sasa chini mle kuna pahali pengine ikiwa ile tabaka ya ardhi inakwenda juu na inakwenda chini, na kuna pahala pengine hapafikiki. Kuna vituo pahali pengine hapafikiki kwa ujoto mwingi sana, mpaka maji iliyopo ghalian ndani yake inachemka, ile inatoka chemchemi, pahala pengine ikawa ni moto kutokana na yale masalio yaliyobakia, na inatoka ile maji moto. Aljazair ipo, tutataja hapa, na hata Oman ipo, na watu wana naam.
Shehe, hayo yanayozungumza yalikushatokea Russia, Urusi. Walikuwa kufanya utafiti wale chini ya ardhi, wakapeleka vyombo vyao vya kuchimba miaka 20 iliyopita au 25. Vyombo vikafika sehemu vinayayuka,
Allahu akbar.
vyayuka, ikawa wakitoa hamna kitu, kupeleka hata vinayayuka, wakasema utafiti wetu umesha hapo, wakaacha.
Na Ujerumani na hapa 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 Tanzania, usiende mbali, ile ya wanyama Ngorongoro. Ngorongoro iko wapi?
Arusha.
Ha?
Arusha.
Arusha. Mliwahi kwenda kwenye Ngorongoro? Unajua, unaiona ile utafikiri uwanja wa mpira. Ile asili yake ni mlima mkubwa sana, ile ikayayuka na hiyo kwa alafu za miaka nyuma. Wataalamu wamethibitisha hiyo. Na pahala pingi sisi haya hatuende kwenye ilmu hiyo, lakini makusudi yetu sisi ni makusudio wal ardha wadaaha lilanam. Khalafu Sheikh akatoa aya katika Surat Fussilat, qul a'innakum latakfuruna billadhi
Ndio sasa khalaqa al-ardha
khalaqa al-ardha fi yawmayn. Khalafu
waja'ala lahu andada,
khalaqa al-ardha fi yawmayn, qul a'innakum atakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn watajaluna lahu andada, au sio?
ja'ala ndio sasa
Khalafu inaendelea aya wajaala fiha rawasiya,
fi aqwataha fi arba'ati ayyam, wa fi aqwataha fi ayyam sawa'an lisailin.
yote inshallah fi arba'ati ayyam sawa'an lisailin. Hawa sawa lisailin ni watu gani hawa? Inshallah ikiwa kuna muda tutapitia, utatazama sailin watu gani hawa. Alhasil, hii ardhi kama tulivyozungumza, maji inatoka pahali pengine maji moto, na pahali pengine pana usalama, unaweza kwenda masafa Lakini ndani ya kilomita 50, baada ya kilomita 50 ndio pana hatari kubwa sana, ndio bado yanasalia, bado yanabaki yale mabaki ya nini? Ya asli. Asli ya nini? Kwa sababu ilikuwa haijatengenezwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katengeneze matengenezo haya. Kuna pahali pengine ukipanda miti hayote, ukifahamu. Kuna pahali pengine inaota, kuna pahali pengine kuna miti fulani inaota pahala fulani, lakini pahali fulani haioti. Ndio anasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qist wa la tukhsiru al-mizan wal-ardha wada'aha lil-anam fiha fakiha wan-nakhl dhat al-akmam. Hajafika mahala pa miti na pahala pa mitende na wapi inavyokuwa mitende na inasababishwa na nini. Naam,
Hii unasema habari ya miti shekhe.
naam.
Hapa tunaotesha hii minazi kiurahisi. Ukienda kilomita 2000 kutoka hapa huko Zambia kwa mfano, ukiotesha mnazi lazima kila mwezi uweke nusu kilo chumvi.
Allahu akbar.
Kila mwezi, bila hapo hauwezi kukubali. Kila mwezi utilie pale chini nusu kilo, kilo moja chumvi,
Yote haya yapo.
hauwezi kuota mnazi.
Allahu akbar.
Hapa kirahisi tu minazi inaota.
Inshallah inafahamika vizuri eh?
Naam.
Basi maksudio ya darsa yetu ni ile siku, sio siku tunayo hesabu sisi, hii siku ambayo ya kupatikana usiku na mchana kwa muda ya saa 24 ni mzunguko wa dunia ambayo inayotuzalishia nini hii masaa 24 na ikapatikana usiku na mchana. Na hii suala inatusaidia sana kwa watu wanataka, kwa watu wale wanaitaka mwandamo iwe moja, jambo ambalo haliwezekani. Hilo vile vile elimu hii ipo na hakuna ushahidi kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama iliashiria Qur'an, hakuna mwandamo mmoja, haiwezekani kabisa. Hata watu wa falaka hawakubaliani na hayo kwamba tuwe na mwandamo mmoja, ni jambo ambalo haliwezekani. Na hilo inshallah tunaweza kufungulia darsa na kila mmoja akafahamu, akaelewa, akajua, na tuweze tukafungulia darsa vile vile katika mambo ambayo ufahamu wetu sisi tunafahamu nini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inabidi tufungue darsa ya kufatiliza sala ya Mtume ilikuwaje ya uhakika. Maanake kila mmoja anasema sala ya Mtume niliyo nayo mimi, hivi nilivyofanya mimi ndiyo sala ya Mtume, na kila mmoja anadai, na uhakika ipo, kwa sababu haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda miaka 23 jamaa siku zote haachi Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tano, kwamba watu wakhtalifiane katika sala ya Mtume, hili ni jambo muhali. Wanaweza kukhtalifiana kwa mambo ya nadra. Unafahamu Sheikh, leo Sheikh Abdullah, Sheikh Ramadhani, watu wa science hawa Unafahamu hili jambo ni muhali, haiwezekani. Vipi Sheikh Gharib, unakubali we kwamba wakhtalifiana katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya mambo kila siku mara tatu, jambo ambalo haliwezekani. Lakini kitu gani kinachoturudisha nyuma? Ni mkutano na kuonana na kuzungumza na kusoma pahali pamoja na kuona ikhlas ndani ya nyoyo zetu. Utafute kitu kwa ikhlas, kwa nia safi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Lakini ikiwa unatafuta kitu kwa ushindani, utakuwa siku zote utakufia na ushindani, na hisabu yake siku ya Kiyama ni nzito. Hisabu yake siku ya Kiyama ni nzito, kwa sababu unaweza kushindania kitu, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ilhamu, haya mambo unayozungumza sivyo, lakini bado unayatengenezea wewe, inakuja. Maanake unaweza kushindana na mtu kitu hivi basi, lakini haki inakuzundua, lakini wewe huamki kabisa, isipokuwa watu makhsus, watu maalum. Anaweza akifahamishwa. Kuna watu wengine ukiwafahamisha hawakubali, na kuna watu wengine ukiwafahamisha utamwona anashtuka hivi, halafu anakuelewa. Sasa haya matatizo sisi Waislamu tujitahidini sana kuiondoa kitu kilichokuwa kina mashakil upande wetu, na tujaribu kufungua kurasa mpya ya kufanya bahth na uchunguzi. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuambia nini? Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Taqwa ndiyo iweke mbele, halafu atakutoa Allah, akachukua dhamana kwamba atakutoa mahala pa mishkil aina yote vile, ikiwa kimaisha, ikiwa kidini, ikiwa atakutoa tu, lakini eka kitu mbele ni taqwa. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, khalaf wayarzuqhu min haythu la yahtasib. Riziki si mlo tu peke yake, watu wanakimbilia sana kwenye mlo. Hapana, sio mlo peke yake riziki. Riziki ni khairi, atakujalia khairi, kila aina ya khairi atakujalia wewe, na hakuna khairi kubwa kama pepo, na pepo haipatikani bila ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanye kila njia unafahamu upate ridha ya Allah, ndio muhimu. Ukishapata ridha ya Allah, pepo utaipata.
Ufunguo wa ridhaa ni takwa.
Naam, ni takwa, ni takwa.
Ridha ya Allah inapatikana vipi? Ridha ya Allah inapatikana vipi?
Uwe na takwa ndio upate ridha ya Allah. Na takwa unajua nini? Asli ya takwa ittaqillah, ittaqwa ni al-bu'd. Ina maana ukitizama hii neno la dhahir ittaqillah, uwe mbali na Mwenyezi Mungu. Ittaqillah, uwe mbali na Mwenyezi Mungu. Kilugha ukitizama lugha hivi, maana attaqwa ni al-bu'd, ni uwe mbali.
Na halafu ukisema taqillah, muogope Mwenyezi Mungu, au sio tafsiri yake? Lakini taqwa ni al-bu'd, Allah ni Mwenyezi Mungu. Ina maana utasema uwe mbali na Mwenyezi Mungu? Haina maana hii. Ina maana taqillah, uwe mbali na makatazo yake Allah subhanahu, uwe mbali na haramu. Haramu kakataza Allah subhanahu wa ta'ala, yale makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala uwe mbali naye, sio uwe mbali na Mwenyezi Mungu. Hapana, makatazo ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kilichoko haramu wewe uwe mbali. Na hii mipangilio ya lugha, mipangilio ya lugha hii, lugha ya Kiarabu ni nzito na ni kubwa na ni pana. Kuna kitu kinaitwa mafhumu al-mukhalafa. Ufahamu, kama tuseme mfano, wewe unakuja unamwambia mtu fulani, ya fulani kafanya jambo, ya fulani, hivi ndivyo alivyokufundisha babako, utafahamu nini? Ha? Ni kinyume. Na sisi hatuko katika darasa la lugha, sisi bado tuko tunaogelea kwenye ile mafhumu ya siku, kwamba siku hizi tulizo nazo ni tofauti umafhumu maelezo ya Qur'an. Tusende kwamba tuchukue ayati za Qur'ani ya zaman tukaifananisha na siku, kwa sababu siku zinakuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba hivi vitu. Haikuwepo siku, na siku hii tulionayo sisi tunayo sisi tu kutokana na mzunguko wa dunia, lakini kuna sayari nyingine hakuna siku hiyo, ni siku aina nyingine kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila, fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sanatin mimma ta'udun. Zinakuja mbali mbali, zaman zile zaman zama. Nafahamika vizuri. Naam, kuna swali Sheikh Salim? Leo tunamtegemea Sheikh Salim tu katika ile hii, hao wenzetu naona hawapo. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.